Ubariki na kwa Mungu ukaribia mahali hapa, ukaribia katikati yetu. Tunaomba Bwana Yesu upate kutubariki na kutuinua. Tunaomba baraka zako na ukombozi katika ibada hii jioni ya leo. Bwana Yesu, mguse kila mmoja aliyefika mahali hapa, akauone utukufu wako, akazione rehema zako, akaone neema yako, akaone ukombozi wako kupitia jina lililo kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ikalete ukombozi na utakaso kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, tukijiweka mikononi mwako kupitia jina lako lililo kuu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Wengi mahospitalini ukienda, watu wamelazwa, kuna watu wanapata ajali kila siku, lakini ukiona wewe ni mzima, ukiona wewe unatembea, ukiona wewe unafanya kazi zako, ujue kwamba Mungu amekupa upendeleo pekee kabisa, na wewe una kila sababu ya kumwabudu, kumhimidi na kumtukuza, kwa maana yeye peke yake ndiye anayejua maisha yako ya leo na ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, leo tutakuwa na somo hili ambalo linasema sababu kuu katika ulimwengu wa roho zinazoweza kumbariki mtu, lakini pia sababu hizo zinaweza kumtesa mtu, kumfanya mtu aingie katika mateso au aweze kabisa kuangamia. Kwanza au ni kitu cha kwanza, lakini kingine ni madhabahu. Madhabahu kama hapa niliposimama tunasema ni madhabahuni, lakini kuna kitu cha tatu ambacho kinaitwa agano au maagano. Kwa nini vinakuwa vitatu? Hapa tulipo tumesema cha kwanza ni malango. Hapa ndani tusingeweza kuingia, tumeingia kwa sababu kuna mlango, tumepita kwenye mlango tukaingia ndani, ndio maana tuko hapa. Na wakati hii ni sehemu maalum iliyothibitishwa na kukubaliwa Au kukubalika kwa ajili ya kuingia na kutoka. Kwa hiyo mlango au lango ni sehemu maalum ambayo imekubalika au imethibitishwa kwa ajili ya kuingia na kutoka. Kwa maana ukiingia mahali ni lazima utoke. Mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini milango hii iko ya aina mbili. Kuna milango ya kimwili na kuna milango ya kiroho. Kuna milango ya kimwili na milango ya kiroho. Milango ya kimwili ni hii milango ya kawaida ambayo kuna geti kubwa pale, ile inaitwa lango kwa sababu ni mlango mkubwa, inaitwa lango, kwa lazima upite pale ili uweze kuingia huku ndani. Lakini kuna milango midogo midogo kama milango ya kuingia ofisini kwa mtu au mahali fulani, kuna milango midogo midogo ambayo unaweza ukapita. Hiyo ni milango ya kimwili, lakini tunaangalia zaidi milango ya kiroho, kwa maana vita yetu Mungu anasema sio ya damu na nyama, bali ni ya nini? Sio ya damu na nyama, bali ni ya nini? Ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika roho. Kwa sisi tunapigana vita ya kiroho na sio vita ya kimwili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24 mpaka 25. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24 mpaka wa 25. Akamwambia, uzao wako utabarikiwa, mataifa yote yatabarikiwa, na akasema atamfanya yeye kuwa taifa kubwa. Hizi ni baraka. Lakini ukisoma utaona kuna mahali anazungumza, anasema Mungu akamtokea. Naomba mtu mmoja mwenye Biblia anisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25.
Mwanzo 26, 24, 25. Mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
Amen. Amen. Hapo Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alishakufa miaka mingi. Ibrahimu alishakufa miaka mingi. Lakini Mungu wa Ibrahimu anamtokea Isaka. Anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka. Nitakubariki, nitauzidisha uzao wako. Maana yake aliyepewa baraka mwanzo ni Ibrahimu peke yake. Aliyeitwa na Mungu ni Ibrahimu peke yake. Lakini unaweza ukaona zile baraka za Ibrahimu zinapenya zinaenda mpaka kwa Isaka. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu ndiye aliyeitwa na Mungu, maana yake yeye ndiye mlango, kwamba zile baraka zinapita kwake, alafu zinapenya zinaenda kwenye kizazi chake na zitaendelea kwenye vizazi vinavyofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu alikufa miaka mingi, lakini Mungu yule yule wa Ibrahimu anamtokea Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu. Kwa zile baraka za Ibrahimu zinapenya zinakuja kwa Isaka, kwa kuwa Ibrahimu amefanyika kuwa mlango wa zile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipogundua na wakaona wakamfuata. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mmoja alimjua Mungu, lakini baadaye karibu watu wote tayari wamemjua nani? Wamemjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetangulia yeye ndiye mlango. Yeye ndiye mlango uliofanya hao wengine waweze kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upande wa Mungu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo baraka zinaweza zikakufuata, lakini zikipita kwenye mlango wa wale waliotangulia. Lakini sasa tuangalie upande wa pili. Anasema shetani naye hutumia mtu katika familia au ukoo kama mlango ili kuwatumikisha watu wengine katika ufalme wa giza. Kwa hiyo shetani na yeye anainua mtu, ni katika ulimwengu wa roho, na yeye anainua mtu mmoja katika familia au katika ukoo, alafu akishamuinua akamuingiza kwenye yale mambo ya giza, maana yake akutumikia giza, atakuwa yeye amekuwa ni mlango kwamba na wengine sasa watafuata, au zile roho za yule mtu zitafuata kizazi kinachofuata, zitafuata watoto wanaozaliwa, zitafuata, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa upande wa baba au upande wa mama kuna milango ambayo bado ina uhalali wa kumwandama huyo mtu. Kwa hiyo inaweza ikatoka upande mmoja, upande mmoja ikabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Mungu ametupatia neema ya kuondoa mizizi na matatizo maishani mwetu kwa kung'oa malango, madhabahu na agano kwa wakati mmoja, kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Tunapofanya maombi ya ukombozi, tunashughulika na asili. Asili yangu mimi ni wapi? Wazazi wangu walitoka wapi? Walitumikia nini? Pambana na zile roho, tunapambana na ile asili iliyotoka kwa wale waliotangulia. Maana yake kujivua, kuondoka kwenye hiyo hali, ili mtu uweze kuwa salama na kizazi kinachofuata kiendelee kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba na mama, ngoja tuangalie
Ezekiel
Ezekieli 16 mstari wa 44 mpaka 45, mstari miwili tu.
16:44, 45. Biblia yangu inasema,
Amina.
tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Amina.
Wewe u binti ya mama yako, amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbo la maumbu yako, waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori.
Hapa ndivyo alivyo nani? Ndivyo alivyo binti. Kwa nini? Kwa maana nikasema milango inayopitia upande wa kina mama inakuwa na nguvu zaidi kuliko ile milango inayopita upande wa kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusikia mtu wanasema ni mtu wa kufanya namna hii, alafu baadaye amezaliwa mtoto na yeye ukaona amefuata huko huko. Kwa nini? Mtoto sio kama alizaliwa anajua mambo hayo, lakini ni kwa sababu mlango ulishafunguliwa, kwa hivyo vitu vimemfuata yeye, kajikuta ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni mtoto kabisa, yuko nyumbani, vimeshaanza kupandikiziwa roho kama hizo. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tunafahamu Mungu tunatakiwa kuangalia sana na kuwa karibu na watoto, hasa kuwaombea ili kuondoa roho za namna hii zisiendelee kuwa zinawasumbua na kuwatesa. Soma Mathayo 16 mstari wa 18, alafu tutamaliza muda si mrefu.
Mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina. Naona hapa ni anaposema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Ni Yesu akimwambia Petro alipokuwa anampa mamlaka, anamwambia milango ya kuzimu haitalishinda, milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hata Yesu mwenyewe anajua kwamba kuna milango ya kuzimu, milango ya kuzimu, milango kwa maana ya kwamba ni mingi, sio mmoja. Kwa kuna milango ya aina tofauti tofauti. Kuna milango ya mateso, kuna milango ya kukataliwa, kuna milango ya kusumbuliwa tu na nguvu za giza, pepo wachafu. Kuna milango inaweza kukuzuia wewe usifanye kile ambacho unataka kufanya. Kwa mfano, unaweza kuwa, kwa mfano tuna watoto kama hapa shuleni, natoa tu mfano. Mtoto anahitaji kupata elimu ili maisha yake ya baadaye yasiwe ya ajabu ajabu, na ile milango haitaki huyu mtoto asome, itamwandama, itamzuia kwa kutengeneza vitu fulani vitakavyokuwa ni kikwazo kwake kwamba asiweze kupata kile anachokihitaji. Unaweza kukuta tu mtoto akikanyaga darasani namna hii, mgonjwa tayari, akilala kitandani mzima, akija shule mgonjwa, akirudi nyumbani mzima anacheza, akija shule tatizo. Unajua kabisa hapo kuna upinzani, kuna milango ambayo inafuatilia kuzuia huyu mtoto asiweze kupata kile ambacho Mungu anataka aweze kukipata. Basi tutaabudu kwa ufupi na tutaanza kuomba.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena Damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inatukomboa,
Unaweza kupita mbele tupate kuomba pamoja. Kwa yule Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya neema na uwezo wako. Wewe ni Mungu mwenye hekima na nguvu na mamlaka. Nami Bwana Yesu ninalinua jina lako na kulitukuza jina lako jioni ya leo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, naomba nguvu yako na uwezo wako kashuke mahali hapa na utende kazi juu ya watoto wako sasa. Bwana Yesu, mguse kila mmoja kwa neema yako, mguse kila mmoja kwa hekima yako kupitia neno lako takatifu, kama vile ulivyosema kwenye ahadi yako kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, na kusema milango ya kuzimu haitanishinda, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako wala haitawashinda watu wako. Nami naomba kwa uwezo na nguvu zako Kristo, kuanzia sasa nikiharibu kila mamlaka na kila milango, milango ya falme za giza, milango ya falme za giza na mamlaka ya kuzimu. Yesu Mungu ishiye milele, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninakusihi Bwana Yesu, uende watazame, waguse watoto wako kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka. Jina lako liinuliwe Mfalme, jina lako lenye uwezo na nguvu na hekima. Bwana Yesu, ninakuomba uwatakase kwa damu yako wao kutoka kwenye milango ya kuzimu, ikiwa ni milango ambayo wazazi wao walipita, ikiwa ni milango ambayo babu zao walipita, ikiwa ni milango ambayo kila mmoja watu waliotangulia walipita. Awe huru sasa katika jina la Yesu Kristo, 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 awe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila falme na kila nguvu, naharibu kila falme na kila mamlaka, naharibu kila falme na kila mamlaka, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu, kila roho za giza, kila roho za kuzimu na kila roho za giza zitoweke kwa damu ya Yesu. Ninaziharibu na kuzing'oa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nami natangaza ukombozi, natangaza ukombozi kwa kila mtoto, natangaza ukombozi kwa kila mtu, natangaza ukombozi kwa kila mtu, natangaza ukombozi kwa kila mtu. Nikikataa, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Wawe huru katika jina la Yesu, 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 wawe huru katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Kila mtoto awe huru, kila mtoto awe huru. Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja. Ukivunja milango, ukivunja milango, milango ya bibi na babu, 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 ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ewe Roho Mtakatifu, naomba sasa Bwana Yesu, tazama mtoto huyu, naita uweza na nguvu zako zishuke sasa hivi, zishuke sasa hivi, zishuke sasa hivi. Vunja milango, vunja milango, La kuzimu, pando la kuzimu na milango ya kuzimu, ondoka. Lango la kuzimu, lango la kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Lango la kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Lango.
Mungu wetu, jioni hii ya leo tunasema ya kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Tumeona matendo yako makuu na ya ajabu na ya kutisha mahala hapa na siku za nyuma, na ndio maana tunaendelea kunyenyekea mbele ya uso wako, kwa kuwa tunajua sisi hatustahili, lakini wewe wastahili siku zote. Kiti chako cha enzi ni cha kizazi hadi kizazi. Tuko chini ya miguu yako jioni hii ya leo. Tunayo kila sababu ya kukushukuru, tunayo kila sababu ya kuambia asante Mungu wetu. Tunaleta hii sadaka ambazo umetupa kila mmoja wetu. Umetujalia na mengi Mungu wetu, hatuwezi tukayasema yote, lakini hatuwezi tukakosa kutaja hii neema na kibali na huu mkutano wa zikawe kwa msaada wa hii kazi yako ambayo umetukabidhi sisi, zikaiendeleze na zikaifikishe hadi pale ambapo wewe ulipatamani, maana kwa nguvu zetu sisi hatuwezi, lakini
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Mimi binafsi ninapenda kuwashukuru wote, lakini pia ninamshukuru sana mkurugenzi kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumgusa na kumfungulia mlango mzuri kwa kuweza kuimarisha au kuboresha zaidi ibada zetu kwa kununua vyombo hivi mnavyoviona hapo. Hivyo vyombo ni vyombo vizuri kabisa, standard, ni vyombo vya kisasa kabisa. Ukiangalia unaona ni spika ndogo, lakini mziki wake ni zaidi ya yale maspika makubwa, na bado kuna vyombo zaidi vinakuja. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu amtie nguvu, na zaidi ya yote aendelee kufungua milango na hatimaye yale malengo
Mungu Baba uliye hai, sifa na utukufu ni vyako wewe Yesu Kristo. Asante kwa jioni nzuri ya leo, kwa kutupatia kibali Jehova kufanya ibada mahali hapa. Tumemaliza nusu mwaka tukiwa hai, ni neema zako Jehova. Sana wakati kama huu Jehova, tunapoenda kusanyika mahali hapa kurejea majukumu kwenye majukumu mengine, wengine manyumbani. Jehova, tunaomba amani yako ikatawale, ikawe nasi, ongoza e Jehova, kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Piga makofi ya shukrani. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada ijayo. Mwambie tena karibu kwenye ibada ijayo. Alafu mwambie enenda na amani ya Bwana.